Hope wengi tunafahamu kwamba hakuna kitu kizuri kama surprise na hakuna kitu kizuri kama zawadi. Unaweza ukawa mtu na issue yako ama sherehe yako ama hafla yako tu fupi, alafu yule uliyemtegemea asiwepo kwa namna moja ama nyingine, kuwe na sababu za kueleweka ama zisiwepo sababu za kueleweka, lakini usipoona tu uwepo wake katika hiyo issue yako kabisa utajisikia vibaya, hata kama unajua sababu ni za mashiko. Kuna vile vitu ambavyo mtu unakuwa unatarajia kuvipata pindi unapokuwa na jambo lako. Kwa hiyo ukivikosa kidogo inakuwa ni mtihani kwako na utawaza vingi. Kuna wengine wanatamani hata kama usiniletee zawadi basi ni posti tu, hata kama usifanye hiki basi fanya hiki, na ikitokea hajafanya hiko huyo mtu iko kitu, inaonekana kidogo, yani kidogo utaumia nafsini mwako, japo utakuwa unagundua sababu. Sasa tunaambiwa kwamba jana tarehe 4, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 11 ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake Queen Darleen, msanii huyu ambaye yuko under WCB kama jina la Queen Darleen, lakini jina lake halisi ni Mwanahawa Abdul Juma ambaye ni mdogo wake. Hivi ni mdogo au ni dada wa Diamond? I don't know, lakini ndio hivyo, tunajua kabisa kwamba wana undugu na wanashare baba. Sasa jana ilikuwa ni kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa, na kama tunavyojua hii ni birthday yake ya kwanza kwake kusherekea akiwa nyumbani kwake kama mke wa mtu fulani na akiwa kama mama wa mtoto ambaye ni Balkis. Kwa hiyo unaona kabisa ni birthday ambayo kwake ni ya kumbukizi kubwa sana, ukizingatia yuko mjengoni kwake, lakini pia ana furaha ya kupata mtoto, nyumba yake haiishiwi na wageni. Unaona kabisa kila muda Queen akiposti picha akiwa mjengoni kwake, unaona kuna watu around her, yani kuna watu ambao wanakuwa wamemzunguka, huenda akawa ni ndugu, marafiki na jamaa, huenda akawa ni nini, yani ni ndugu wa mume ama ni vipi, unaona. Lakini ni kitu ambacho kipo, inaonekana kabisa hata yeye anapenda wageni, afu kizingatia ni kipindi hiki ambacho ni mzazi, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo lazima viwepo. Nyumba yake haikosi wageni, kila siku utakapomuona yeye ameposti picha kuhusiana na familia yake ama nyumbani, kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi ukiona picha unajua kabisa hii ni sebule ya Queen, kitofauti na kipindi cha nyuma. Hiyo yote ni kuna utofauti to be a single na to be a wife or husband of someone, au kuwa mama wa mtoto fulani. Kuna vitu ambavyo lazima vibadilike. Sasa kuna watu wengi sana ambao walimsurprise, lakini wengine walienda pale kwa ajili ya kumuishi. Marafiki zake wengi sana walienjoy pamoja naye. Nikaona mazawadi mengi kutoka kwa mume wake ambaye ni Isihaka, lakini pia kuna surprise kubwa sana ilifanyika kutoka kwa kaka yake kipenzi ambaye ni Diamond. Yani walimsurprise Queen kiasi kwamba mpaka akatoa machozi, yani surprise ambayo kweli kabisa hukutarajia hivyo. Alafu ukizingatia Diamond ni mtu ambaye ana mambo mengi, hivyo mpaka kufika kwenye hafla yako hata kama ni ndugu yako wa karibu ni kitu ambacho kweli kabisa kinapaswa kufurahiwa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni mpaka kuja kwako inakuwa nikaacha vitu kwa ajili yako na amekuthamini zaidi. Huenda ndo kitu ambacho kimemfanya Queen Darleen atoe machozi. Hebu angalia hiyo video alafu utaniambia baadaye ni kitu gani ambacho umekipata kutoka kwa Queen Darleen. Lakini pia kupitia Instagram yake Queen Darleen aliposti hiyo video akiwa anawalisha wazazi wake keki, video kadha wa kadha, lakini pia akaandika kwamba my family, akamtagi pale Mama Dangote, Diamond Platnumz, Director Kenny, Official Zuchu, Noeli, kuna UK, kuna Mausta na wengine wengi. Hashtag ikaandika WCB for life, hajaacha kuitagi ama kuihashtag timu yake ama wenzake ambao wanafanya nao kazi. Tumeona pia hata Zuchu ni miongoni mwa watu ambao walienda kumsurprise ama kusherekea birthday pamoja naye Queen Darleen, na tumeona Zuchu alikuwa amembeba sana mtoto wa Queen Darleen. Kwa unaona kabisa ni watu ambao wanaishi kwa upendo. Nikamwona hata Mama Dangote, mbali na kwamba yani ni kwamba sio mtoto wake wa kumzaa, lakini wameishi pamoja, amemkuza, ni mtoto wa babake na Diamond, lakini unaona kabisa mapenzi yao ni kama mtoto, ni watoto wake wote wa kuwazaa, habagui huyu mama. Na ndio kitu ambacho huenda kimemfanya hata Queen Darleen kutoa machozi anapoona upendo wa huyu mama ni upendo ambao kweli kabisa haupimiki, na anaona ni upendo mkubwa sana. Nikaona vile vile na hata Isihaka alimposti mke wake akamwambia, hello Mama Balkis Isihaka, pole na shukuru na shukrani kwa zawadi hii. Leo ni siku yako muhimu sana na mwaka mzuri huu juu ya bahati ya Balkis, na kuombea kwa Allah akujalie kila zuri katika maisha. Happy birthday my life. Akamtagi pale Queen Darleen, akaweka vimoja vya makopa kwenye hashtag akaandika don't give up, kwenye hashtag nyingine akaandika no respect no love. Nikaona na comment pale Queen Darleen akisema asante sana mume wangu, nikupendae, sio nikupente, I don't know, mi nikupente, sijui alimaanisha kitu gani, lakini ndio hivyo. Lakini hata pia kwa habari hiyo nimeona hata kupitia Insta story ya Diamond ameposti video kadha wa kadha ilivyokuwa inaonyeshwa kwamba pale alivyoenda nyumbani kwa Queen Darleen.
Yes, alivyokuwa na msurprise kwamba wao wako ndani, walikuwa wanakuja kwa kunyata, wamefunguliwa geti mpaka kuingia. Queen Darleen hakutarajia kupata huo ujio wa watu hao, na watu hao walikuwa ni Director Ken, alikuwa Mama Dangote pamoja na kakake kipenzi ambaye ni Diamond. Hivyo Diamond kwenye Insta story yake ameposti ile keki ambayo alimzawadia Queen, na ni kweli kabisa ni keki ya kiqueen queen malkia, kwa sababu kuna kikofia cha kimalkia pale juu, lakini keki ni nzuri sana, ina rangi ya pinki. Yaani ni mepambo vizuri, ukiangalia tunaona kabisa kama hii ni kofia ya Queen kabisa kabisa. Akaandika pale happy birthday Queen Darleen, I say. Akaposti video nyingi ambazo alikuwa anaonyesha wakiwa na furaha kabisa wakisherehekea hiyo birthday. Miaka iliyopita tulikuwa tunaona birthday yake Queen Darleen alikuwa akiposti sana, akitumiwa hivi zawadi na kipenzi chake. Sasa sielewi kama alikuwa ni Isaka ama ni vipi, alikuwa anaposti. Yaani ni kwamba tunaona tu maua, asema thank you for this gift, hatujui zinatoka kwa nani. Lakini watu wakasema ina maana Queen Darleen kumbe ana mchuchu huko ila hataki kumuonyesha. Unaona, lakini hii imekuwa ni tofauti kwa kuwa sasa hivi yuko na mume halali kabisa, wala hafichi, haogopi hata kumficha. Tunaona kabisa mambo ni hadharani. Nimeona kuna video nyingine alikuwa Isaka naye amemletea maua na mazawadi zawadi. Queen Darleen alikuwa anafurahi kabisa. Kwa unaona kabisa maisha yake ya ndoa yana furaha zaidi, na hata wazazi wake na familia yake pia inamkampani ama inafurahi kuona yuko hivyo. Ni birthday ambayo nimesema ni ya kihistoria kwa sababu yuko na mtoto ambaye ni Balkis. Tumeona kabisa na miezi michache tangu kuzaliwa. Ni mwezi, sidhani kama umefika, kwa sababu alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 10 kama sikosei. Means hana hata mwezi na hata 40 bado hajafika, lakini hivi karibuni tutarajia kusherehekea birthday ya Balkis. I say, watu wengi wanatamani kuona sura yake kwamba je, anafanana na nani, kwa sababu picha ya kwanza alivyozaliwa alipostiwa vidole tu ambavyo vilikuwa vinaonekana uso kwamba amefanana nani hatujui, lakini tunatumaini kwamba siku ya 40 mtoto ataikwa wazi kutokana na makubaliano yao, kwa sababu kuna wengine wanamposti hata akitimiza mwaka, kuna wengine hawamposti hata kuonyesha sura yake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kwenye mitandao ya kijamii na sio wengi ambao wanapenda mafanikio yako. Kitendo cha kushika ujauzito, ilikuwa kuna watu wanakesha kwamba usishike ujauzito, alafu akakuona umepata ujauzito. Kipindi ambacho umepata watu walikuwa hawatamani hata kifike miezi 3, 4, 5. Yaani walikuwa wanaomba tu, yani kuna kitu kitokee tu hiyo mimba itoke, lakini wakaona bado umeendelea na umejifungua salama. So you can see kwamba kuna vitu ambavyo watu wengi sana wanaogopa na wanavificha, ndio maana wanafanya hivi. Kwa hiyo usishangae, hayo ni mambo ya kawaida sana kwa watu wengi kufanya vitu hivi. Japo sasa hivi zimekuwa hizo mila hazipo kivile, unakuta mtoto anatolewa hata kabla ya 40 anaonyeshwa uso, na ndio maana masimango mengi sana, maneno mengi alipewa Aunty Ezekiel alivyoposti picha ya full picture kuhusiana na mtoto wake ambaye inasemekana ni mtoto wake ambaye amejifungua siku za hivi karibuni. Watu wakasema mbona mtoto hajafikisha hata 40 unamtoa? Alafu kwenye mitandao ya kijamii unamuonyesha hivyo, mbona hivyo, unaona? Lakini kitu ambacho amekifanya Queen Darleen mpaka sasa hivi hatujajua mtoto wake anafanana nani. Namuona Topo Zuchu anambeba, namuona Mama Dangote anambeba wakisherehekea birthday yake Queen Darleen. Anyway, kwako na mtazamo gani katika hii familia kuonyesha ile hali ya upendo kwa Queen Darleen? Ni kitu ambacho kinapendeza. Kama nilivyosema awali kwamba Diamond ukiona amehudhuria katika hafla yako au amekufanyia surprise, ni kitu ambacho kweli kabisa amethamini sana uwepo wako maishani mwake, kwa sababu ni mtu ambaye ana mambo mengi. Ukizingatia siku ya jana labda alikuwa kwenye maandalizi ya kwenda Dodoma, kwa sababu leo hii yuko Dodoma kule kushuhudia kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo angeweza kuacha hii issue na angeendelea na safari zake, kupanga mikakati ya safari yake. Lakini pia kama tunavyojua leo hii tarehe 5 ya mwezi wa 11, familia yake iko njiani sasa hivi, ipo kwa pipa, yani namzungumzia Zari, I mean Tiffah pamoja na Nillan wanakuja huku. Kwa hiyo isingekuwa yani ingekuwa si kitu cha ajabu sana kwamba Diamond asingehudhuria, ingeonekana yupo kwenye vitu kukamilisha watoto wake watakujaje, kuangalia namna gani anaweza kusafiri kwenda Dodoma, kuangalia na vitu vingine kama hivyo, lakini amefanya hiko ni kwa upendo wa ndugu yake kipenzi ambaye wameshia baba. Kwako wewe unalionaje na umelitazamaje? Na kupa uhuru ku drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.